Ni katika hatua ya kutathmini jinsi utekelezaji wa uchukuzi utafanywa, haswa kutokana na agizo la serikali la kupunguza idadi ya watu wanaofaa kuwa katika gari moja ambalo baadhi ya washikadau wamejieleza.
We are delivering 18, part of their 18 fleet units to them. And I think it's a great opportunity both for Hino and the Pride Group in terms of business growth. And I think it shows the confidence that we have in their business. And more so, I think the recovery from the COVID pandemic that we've been facing.
Kampuni ya magari ya Toyota Kenya pamoja na Pride Drive kwa mfano zimekuwa katika mstari wa mbele wa kuboresha uchukuzi baada ya kutia saini mkataba wa makubaliano kukabili hitaji hilo.
So this is a partnership that we look forward to continuing. At the moment, we have acquired the first 18 buses, and we look forward to continuously adding in the fleet as we see demand for staff transportation and corporate transportation increasing, and we see ourselves acquiring up to 100 buses by 2025.
Meneja mkurugenzi wa kampuni ya Hino Omar Osongo, hata hivyo, anadokeza kuwa mpango imo mbioni kuwasaidia wasafiri kote nchini wakati sekta nyingi zinakabiliwa na wakati mgumu.
Hino, as we have rightfully said, is assembled in Mombasa, and we bring our units here to Nairobi. We support the local bodybuilders who build the buses and trucks that sit on these chassis that we sell. And I think going forward, with this kind of confidence shown through the Pride Group, we hope to grow the business even further and support the industries that support the Hino Group.
Mbali na mabasi 18 za kampuni hiyo ya Hino, ushirikiano huo unalenga kutimiza mabasi 100 kufikia mwaka 2025.